Miongoni mwa vitu pia vinasababisha watu wengi shetani anawatoa kwenye nafasi zao, shetani anawatoa mahali pao, ni kitu kinaitwa mazoea. Ni roho ambayo shetani ameiweka ndani ya maisha ya watu ili ya kwamba kuwasababisha wapoteze vitu vya thamani, ama wapoteze watu wa thamani, ama wapoteze nafasi zao za thamani ambazo Mungu aliwaumba nazo ama ambazo Mungu alikuwa amewapatia. Mazoea ni jambo ambalo huwa linafanyika mara kwa mara, linafanyika kila wakati, linafanyika kila saa, ama linafanyika kila siku, kiasi cha kutengeneza mwenendo wa kawaida. Kitu chochote unapokijengea mazoea ama kinapokuwa na hali ya mazoea kwako, kile kitu hakiwezi kuwa na faida kwako, ama hakiwezi kuwa cha thamani kwako, ama hakiwezi kuwa na majibu chanya kwako, kwa sababu tu ya ule ukawaida. Naweza kuta mtu ni mke na mume, ni ndoa, lakini tu kwa sababu wale watu wamezoeana, mwanamke amezoea mume wake, amezoea ndoa, anaweza mjibu mume vile anataka, anaweza mpikia mume vile anajisikia, anaweza mwandalia mume wake mavazi vile anajisikia, anajikuta anapoteza nafasi yake ya ndoa. Vivyo hivyo kwa mwanaume. Mwanaume anapochukulia ndoa kawaida, anakuja nyumbani muda anajisikia, anakuhudumia vile anajisikia, anatunza watoto vile anajisikia. Mwisho wa siku mwanamke anatafuta plan B. Kwa hiyo mwanaume anapoteza nafasi ya ndoa kwa mke wake, ama anapoteza nafasi ya ndoa kwenye familia. Miongoni mwa sehemu ambazo Yesu hakufanya miujiza mingi ni sehemu inaitwa Nazareti. Sababu kubwa ni kwamba watu walikuwa wanamjua, watu walimuona tangu anazaliwa, tangu anakuwa, walikuwa wanamjua baba yake, wanajua historia ya kwao, kwao wakawa wanamchukulia kawaida. Mtu yoyote unapomchukulia kawaida kwako, mtumishi wa Mungu yoyote unapomchukulia ni wa kawaida kwako, hata kama awe amebeba miujiza yako ya namna gani, ile miujiza haiwezi kufanya kazi kwako, kwa sababu unapojenga mazoea juu ya kitu ama juu ya mtu, imani huwa inaondoka, na imani ikiondoka juu yake hakuna chochote anachoweza kukifanya kwako. Marko 6 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Kwa nini Yesu hakufanya miujiza mingi Nazareti? Kwanza wanamtambua ni kwao, lakini pili, wakati anafundisha walikuwa wasikilizi kile alichokuwa anakifundisha, walikuwa wafuati yale mafundisho anayofundisha, walikuwa hawataki kuelewa kile alichokuwa anakifundisha, bali walikuwa wanashangaa, huyu kwa nini huyu? Kwa sababu walikuwa wanamfahamu, lakini pia kwa sababu ni kwao.
Yes.
Mazoea inasababisha mtu hata kama amebeba kitu cha thamani kiasi gani, huwezi kukithaminisha, huwezi kuona kile kitu kama ni cha baraka kwako.
Oh, yes.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha, lakini watu walikuwa hawamsikilizi, zaidi walikuwa wanashangaa, huyu anatufundishaje? Huyu anawezaje kusimama? Huyu inakuwaje anafanya hivi? Kwa nini hakuponya watu wengi? Ni kwa sababu walikuwa wamemzoea, ni kwa sababu walikuwa wanamfahamu, ni kwa sababu walikuwa wanajua historia yake, ni kwa sababu walikuwa wanamjua mama yake, ni kwa sababu walikuwa wanamjua baba yake. Hawakuwa wanafata kile anachokifanya kwa wakati huo, ama hawakuwa wanaangalia ni nini cha faida kwao kwa wakati huo. Wao walikuwa wanaangalia tu, huyu mbona tunamjua, si ni mtoto wa fulani huyu, baba yake si ni fundi seremala. Mtu yoyote aliyebeba baraka kwako, haijalishi ana historia gani, haijalishi na watu gani wanamzunguka, haijalishi ni vitu gani vinamzunguka, kama amebeba baraka yako, usipoweka roho ya mazoea ama usipojenga hali ya kumzoea, atafanyika baraka kwako. Unaweza kuwa mtu mzuri sana na Mungu amekuweka nafasi ya juu sana, lakini tu kwa sababu ya kumzoea mtumishi wa Mungu ukapoteza nafasi yako, ukapoteza heshima yako, ukapoteza kibali chako. Ndio vile vile hata unapokuwa kazini, unapomzoea bosi wako kupita kiasi, ujue uko kwenye hatari ya kupoteza nafasi ya kazi. Unapozoea wateja kwenye biashara yako, jua upo kwenye hatari ya kuharibu hiyo biashara. Kwa hiyo hakikisha siku zote unamwambia Mungu aandae roho ya mazoea ndani yako.